Bang' nikech jogi osepong'o wall dwa mana koro kwacha gin gisepong'o. Koro kik idhi adhiya ka gi ng'wech nyalo dong'. Koro gikaw program ma gidwaro no. Kasto idhi adhiya mos mos adek adek iketo kando.
So guys, this is Clinton UK. Niko hapa kwa kina Albert. As you can see, nyumba ya Baba Albert ndio hiyo bado inaendelea kujengwa. Baba Albert mwenyewe ako huko kwa mkutano pale. There are a lot of things which are happening. So guys, hii matofali mnaona hapo, hii matofali Albert ndio alikuwa ameileta, anataka kujengea babake. So ilikuwa atafute pesa ndio aanze kujengea wazazi wake. But ile nyumba mnaona inajengwa kule, hako ni katoto ka Albert. Toto wa marehemu Albert. So hiyo nyumba inajengwa pale, unaona ni ya marehemu, not marehemu, babake. Babake Albert ndio iko kwa finishing process, wanachapa nini ya nje, then babake uko huko kwa watu ule. So mi niko kwa gari, I'm traveling back to Kisumu. I'll be here in some days to come.
Fellow Kenyans, how are you doing? Niliwaambia mimi ndio msema kweli na nataka nianike vitu hadharani mjue. On my side hapa nataka nionyeshe jamaa fulani. And this guy Albert OJWANG ni damu moja. I think atajiintroduce awaambie ni nani.
Ongea tu nikusikie.
Yes, mimi naitwa Polycarp Odhiambo. Mimi ni nduguye Baba Albert. So kwa sasa tumetoka nyumbani.
Yes.
Right now tumefika Kisumu. Tulikuwa kwa mashughuli ya Albert.
Yeah.
Ndio tukapatana na huyu
Mr. Clinton Shim.
Mr. Clinton Shim.
Wengi wananijua kama Shims Media.
Yes.
So baba, okay, unajua sisi Waluhya tunasemanga ndugu ya baba ya mtu ni baba ya mtu.
Ni baba.
So ndugu ya baba Albert, ama tukuita tu baba ya Albert.
Yes.
Hii mambo ya pesa yenye tunasikia, wewe kama baba ya Albert unaweza zungumziaje?
Hii mambo ya pesa, kwanza nataka niwashukuru wa GNC kabisa because wametusaidia kwa kupata vitu mingi. Tumejua vitu mingi kupitia ma GNCs. Kwa hivyo tunawashukuru kabisa, na tena hata mchango walianza mambo ya mchango, tukaona inaendelea vizuri, lakini juzi ndugu yangu aliamua aende kutoa pesa ili aweze kutumia, lakini shida ikatokea, hakuwa na
ID
ID. So venye alienda kwa Safaricom akapata hana pesa, hata ile alikuwa nayo 17,000 yake imechukuliwa.
imechukuliwa.
Na kuangalia statement wakapata kwenye hiyo nini statement majina ya wale ambao wametoa pesa iko na over 500,000 ilikuwa imeenda, pamoja na hiyo yake alikuwa nayo kwa akaunti yake 17,000.
17,000.
Sasa tunashangaa majenzi walijitokezea vizuri kutusaidia, lakini sasa mzee hana kitu hata nyumbani.
Lakini unajua msiseme majensi ndio wamechukua hiyo pesa, kwa sababu akaunti zote na kila kitu, mtu mwenye anajua everything ni Eric Omondi.
Yes. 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 Yes.
Mzee ametuambia jana kwamba walipoenda kwenye benki, na hiyo benki huwa wanaenda kila saa, Eric Omondi akitaka kuchangia mtu ni hapo. Anaambia mtu wa benki, waambie wakupatie PIN number. Hiyo PIN number Eric Omondi anarudi nyuma, anapewa hiyo PIN number. Na mimi nimeuona Eric Omondi mara mingi. Eric Omondi, you are my brother. I have warned you many times. Na nimekuambia chuma chako ki motoni.
Baba Albert OJWANG analia sana. Kwanza tumelala naye kwa baridi guys, I'll share that video. Ujumbe ambao unaweza ambia Gen Z, kwa sababu Gen Z walikasirika baada ya Baba Albert OJWANG kuambia Ruto asanti. Wewe kama baba ya Albert OJWANG unaweza ambia aje Gen Z?
Ile nitaambia majensi wasikasirike na Baba Albert, kwa sababu Baba Albert ni ule ambao alipata msiba. Hata kwa sasa bado akona uchungu, eh? Akona uchungu sana. Msiba pia ni yake. Kwa hivyo ye ndio mtu ambao anafaa apigiwe pole. Lakini ningependa niambie majensi usikasirike, because mtu ambaye amepata msiba anafaa apigiwe pole. Kama hangekuwa president kuongea kuhusu usaidizi wa Baba Albert, eh? Saa hii hakuna kitu tungekuwa tunaona. But the hope is that president alitoa 2 million ambao aliweka kwa account ya mtoto ya Albert. Mimi ningependa niseme hivi kwa majensi, tumekukaribisha nyumbani. Hii matanga ni yenu, Albert ni mtu wenu, tena ni rafiki yenu. Kwa hivyo venye ulianza kazi, tungependa nyinyi muendelee mpaka tumalize hii kazi vizuri. Tumpumzishe kwa heshima. Tumekukaribisha nyumbani na tena karibu.
Na unaweza ambiaje yule msichana alikuwa anaitwa Nifa?
Yes, Nifa. Anifa ni kweli asiwe na waziwazi because tulikuwa tumemwamini kabisa. Mpaka sasa bado tumemwamini because tumekuwa tukisikia yeye akianzisha mambo ya nini mchango, hananga ujanja.
Anifa.
Hanifa hana ujanja na watu wengi wamemwamini. Kwa hivyo mimi nataka nimwambie hata yeye pia karibu nyumbani. Tumekukaribisha kabisa na tena tunataka tukuone nyumbani.
Yes.
Karibu, karibu Hanifa.
So Hanifa, I know maybe tumepatana once or twice, huh? Baba Albert amekusifia sana Hanifa, na anasema na regret sana vile wewe uli step aside. Hanifa, nakuomba kama unaweza ukanitafuta tuzungumze, tusaidie baba ya Albert. Huyo mzee anateseka. Jana usiku tukiwa tumekaa na yeye, mzee amekosa 800 kulipa wafanyikazi. 800 amekosa. Kwa sababu hiyo pesa yenye tumekuwa tukimlaumu ya Ruto, hiyo pesa mzee hakupokea hata shilingi. Hiyo pesa ilienda direct kwa mtoto wa Albert huyo mdogo. 3 million ilienda pamoja na ile pesa Hanifa alikuwa amechanga. In fact, pesa yenye watu wa Kenya wamechanga yenye mzee amereceive ni kutoka kwa Hanifa peke yake. Pesa yenye Eric Omondi amechangia mzee kwa matanga ya Albert OJWANG, Eric Omondi aambie wa Kenya mali hiyo pesa imeenda. Eric Omondi ameingia kwa simu ya mzee, anajua pin, wana withdraw pesa, wanaenda mzee anaenda kutoa pesa anapata ni 0 bob. That is very bad. Na niko na complaints si hata moja. Tukiwa pale kwa mzee nimepigiwa simu ya Eric Omondi, nikaambiwa ile bridge alikuwa na construct pale Kisii. Yule mzee mwenye alisimamia, yule mzee ametafutwa auawe, mpaka huyo mzee ametoroka Kenya, ako South Africa. Hii matanga ya juzi nimempatia hapa Vihiga ya kutoa msichana Saudi Arabia. Eric Omondi amemess. Aliforce yule msichana yule ambaye alipelekanga kwenda kukatwa mguu ampatie shilingi 100,000 by force. Saizi baba Eric Omondi, baba ya Albert OJWANG analia kwa boma. Umeweka namba yake kujinufaisha. Yule kijana alipigwa risasi, baba yake jana ameongea kwenye mtandao akisema umemwibia 200,000. Hii kitu itakoma na mimi nitakoma.